Napenda niunge mkono hoja ya kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, katika wizara yako umeruhusu halmashauri zijenge shule za English medium. Umeruhusu halmashauri zichukue walimu ambao wanalipwa na serikali wakafundishe shule za English medium. Halmashauri inakusanya kodi kutoka kwa wananchi. Ina maana mimi kama nauza nyanya, nauza mitumba, nauza ndizi, nina duka, unakusanya kodi kwangu. Ukishakusanya zile kodi kwenye halmashauri yangu, unakwenda unanijengea shule ya English medium, alafu unarudi unaniambia ni kama nataka mtoto wangu asome pale nikulipe. Mimi naona Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni tatizo na linaenda kugawa Watanzania. Sasa hivi kuna halmashauri ambazo zimejenga shule za English medium na hili ni tatizo. Nimeona niliseme hapa, na liko ni hoja ya kamati ya TAMISEMI niliwasilisha hapa bungeni, lakini nimeomba nichangie kwenye wizara kwa sababu ninafahamu hawa TAMISEMI hawawezi wakajenga hii shule kama hawajapata kibali kutoka kwenye Wizara ya Elimu ambao wewe ni msimamizi wa sera hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, unawezaje kumtumia mwalimu ambaye analipwa na serikali akafundishe shule ya English medium, alafu utatumia yale mapato ambayo wewe umekusanya kodi kwa wale wananchi walioko kwenye hilo eneo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si sahihi. Tunakwenda kujenga matabaka na hatutaki matabaka nchini Tanzania, kwa sababu watakaosoma hapa watakuwa ni wale watoto wenye uwezo na wale watoto wa wafanyakazi. Yule mtu ambaye ulichukua kodi yake ya 200, anayechoma mahindi, anayeuza mitumba, anaendesha bodaboda, hawezi akamleta mtoto wake pale kwenye ile shule ya English medium. Sasa hoja nyingine nakaa nikijifikiria, kama wewe unasema kwamba unakuja na hoja humu bungeni kwamba Kiswahili ndio lugha yetu, masomo yafundishwa kwenye Kiswahili, kwa nini unaruhusu halmashauri zijenge shule za English medium? Kama ni hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, basi serikali Kiingereza kifundishwe kwenye mashule yote kutoka darasa la kwanza, ili tuende na usawa na ili tusiwe na matabaka. Swala Mheshimiwa Mwenyekiti la halmashauri kuanzisha hizi shule si sahihi, tuachie shule binafsi, kwa sababu wanakwenda kutumia resources zile zile za serikali, lakini wanakwenda kutengeneza mapato, lakini ukiangalia chanzo chake ni hicho nilichokisema. Ninaona Mheshimiwa Mwenyekiti si sawa na sioni sababu. Kama ni hoja ya kufundisha English medium, basi ninakuomba Mheshimiwa Waziri, hii English hii ifundishwe kutoka darasa la kwanza kwenye shule zetu zote. Na hii Mheshimiwa Waziri, tumesema lugha ni biashara, lugha ni uchumi kama wachangiaji wengine waliopita, lakini pia tunakwenda kwenye teknolojia ya kisasa. Unaposema nchi yetu ya Tanzania iendelee kukumbatia Kiswahili, tuendelee kuwafundisha watoto Kiswahili, hayo mambo yalitakiwa yafanyike 1961 tulipopata uhuru, lakini sio sasa hivi.